Na mapenzi nao wamenifurahisha kwa namna wanavyompenda Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah akulipe pepo inshallah. Kuna wakati mwingine mnaweza mkadhani kwamba huyu bwana ana act, lakini anayo mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad. Na kwa namna alivyosema shekhe wetu, inshallah Mungu atujalie tuwe watu wa peponi. Nukta ya mwisho ya kuelekea mwisho, Sheikh Suluhu, utulivu wetu. Unajua shekhe, umesema jambo kubwa sana, lakini watu hawajakuelewa. Kama mali zinachomwa, lakini hizi mali za kina nani? Mimi napita, Sheikh Kabeke, umezungumza vya kutosha umoja wetu na mshikamano wetu. Na mimi nikutie moyo, wewe nenda mkoa mzima, nenda kazunguke, kaa na Waislamu, waeleze athari dini inakutaka, na utaulizwa usipotimiza wajibu, Allah atakuuliza umepewa madaraka. Khalaka anni sultani. Sasa nisemeje tena jamani? Napita mimi. Sheikh, ukitaka kunielewa utanielewa, lakini ukitaka kutumia nguvu na jazba, shekhe, kwenye salamu hizi za leo unaweza usinielewe, lakini ukitaka kunielewa utanielewa. Mimi nampenda Sheikh Hassan na Allah inshallah akulipe pepo. Hakuna mtu ambaye hakupingwa kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipingwa na watu wa nyumbani kwake. Sheikh Hassan, wewe kwanza, mtu anayependwa na watu wote huyo ni kichaa. Ukamwona mtu anapendwa na watu wote, kichaa peke yake. Kama mwenda wazimu, mwacheni hizo chapati kachukua, nitalipa mie. Kuna mtu anajitokeza, huyo bwana kichaa. Mwanadamu hawezi kupendwa na watu wote. Napita. Kwa hiyo shekhe eti wanakusema kwamba wewe si nini, wewe unatimiza wajibu, fadhakir. Sasa kama yeye shekhe wa mkoa mnataka akae kimya, tulimpa wa nini huyu shekhe wa mkoa? Kwa nini alipewa dhamana hii na Allah? Waislamu sisi tunatakiwa kuandaa vitu vya kwenda kukutana na Allah, sio kujiandalia. Wala tanzur nafsu ma qaddamat lighad. Sisi leo tunapita tu, kuna vitu vya kuandaa. Ukiulizwa unasema mimi nilifanya jambo fulani. Kuna mambo hatuwezi kuyasema hapa. Sheikh Hassan, nimejizuia sana kuzungumza mambo mengi mabaya. Muelewe, nimejizuia sana kuzungumza mambo mengi mabaya yaliyofanywa na wale watu. Nimejizuia sana kwa sababu Uislamu unasema mtu mwenye hikma anaongea kwa kuangalia muktadha, hali iliyokuwepo. Wakati mwingine Mzee Mwinyi alisema usinitaje mambo yakiwa yamekorogeka. Na msemo wake kipindi kile cha mabucha, mnakumbuka? Alisema matajiri ondoeni mikogo, wanyonge punguzeni husda. Tumswalie Bwana Mtume. Safari hiyo, hizi ndo salamu za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Sasa mpaka mtu achambue anatakiwa kidogo siasa, wakati mwingine awe kidogo anakaa kwa muda. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anatokea kila la heri na anawaomba muliombee dua taifa lenu. Na kuomba dua ili jambo alilianza Nabii Ibrahim alayhi salam. Na dua ya kwanza aliombea amani. Mimi sikusoma, lakini aya mbili tatu hizi ya Sheikh, Sio mchache sana. Kwanza muombe dua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini mbili, muombee wasaidizi wake wakubwa. Ikiwapendeza na sisi wanyonge inshallah, basi mtuombee na sisi dua. Na sisi katika wasaidizi wa mwisho mwisho. Lakini alhamdulillah, msituache kwenye dua zetu. Lakini pia liombeeni taifa la Tanzania. Umoja wetu haumithilishwi na kitu chochote. Na umoja ukiondoka, kila mtu ameona athari yake. Hata wale waliokuwa wanafanya mashababi walikuwa wanalala kabla kurudi shamsi. Unasubiri kuku, wewe umeingia ndani, umeacha mlango kidogo, kuku waingie. Mtihani. Ilipotokea la kutokea, kila mmoja alitulia, lakini tunamshukuru Daktari Mama Samia Suluhu Hassan ameunda tume ya uchunguzi. Tuipe nafasi na tuipe sikio tume. Amesema juu ya maridhiano, na yeye 4R zinaendelea. Amesema juu ya maridhiano na amesema sitasita kutoa mkono wa maridhiano. Huyo si mshari. Anayetaka kuridhiwa na anayetaka kuridhia. Tumeweka tume, lakini ameunda serikali. Serikali sasa imeshaundwa, inapita, inafanya mikutano. Mheshimiwa Waziri Mkuu amepatikana na serikali yake yote imeundwa, na sisi tuko ndani humo. Sasa tarehe 9 kuna watu wanachagiza huko kwamba unajua sisi tutakwenda, tutafanya hiki, tutafanya hiki. Allah aepushie mbali inshallah. Lakini yapo mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungu yupo, mfunge farasi wako. Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mfunge farasi wako. Napita mimi. Si ndio shekhe? Hivyo hivyo shekhe. Kama shekhe kanipa mkono shekhe. Mungu yupo, mfunge.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Obunyasi bukasujudu, obubiti bukainama, obutati bukasachabura, bukasachabura, bukasachabura. Sallu ala nabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Inshallah. Kumbe mrithi unaye. Inshallah. Na shekhe anasema tayari ameshamrithisha vitu vijana wake. Kwa hiyo amesema hata akifa sasa hivi elimu yake ameitoa. Tumswalie Bwana Mtume. Sasa mwisho, shekhe, ukazie sana husnul khatima. Hapa panahitaji kusemwa vizuri sana. Waislamu tuache kujipeleka kwenye mwisho mbaya kwa makusudi. Mimi nikisema sana nitaonekana ndo wale, lakini hata mimi nikiwa wale wale si ndo nimo. Na sisi tupo, wallahi tupo, kwa sababu sisi tumepewa dhamana na dhamana itaulizwa, tutaichunga dhamana tulionayo. Tumswalie Bwana Mtume. Na kesho tumesema tuna hadhara kwa shekhe pale saa 3, lakini tuna hadhara nyingine usiku. Shekhe, mimi nikuombe radhi kabisa kwa sababu nimepangiwa kazi kwenda Serengeti kesho asubuhi. Inshallah Allah mtaniombea dua mniende salama inshallah. Sasa ile kama nitawahi kwa majukumu yangu inshallah, maana hata dereva wangu aliponileta hapa nilimruhusu aende, na ni kwa sababu nilimuona Ali yupo na Ali ana gari na kwangu anapajua. Kwa hiyo nilijua atanipeleka. Ehe, shekhe, umelipokea hilo kunipeleka? Tuseme inshallah. Sasa kinaharibika nini bwana? Kwa hiyo dereva wangu nilimruhusu akalale, kisha shekhe atanipeleka alfajiri niende, kwa sababu zoezi ile ni la saa 2.
Lakini nitajitahidi na Allah akiniwezesha tutashiriki. Lakini Masjidi Kabuhoro hapa nilishapata mwaliko. Na kwa mimi mpenzi wa dufu. Yaani mimi kwenye maulid nakuja kwa sababu ya dufu. Au hamjanielewa? Kwa maana nimeanza kugombana naye tangia ratiba inasema. Ukuwepo shehe na shehe wilaya nilimwambia. Nipiga kampeni kwamba raha ya maulid ni kasida. Sijasema shehe. Kila mtu kama alivyosema shehe wangu. Mwisho na kwa umuhimu, tushike Qur'an na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Kila mmoja akitoka hapa na familia yake akashike Qur'ani, iamue na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, jambo hili tunaloliendea liko sawa sawa? Hivi mbona nyinyi ni mabingwa wa kuuliza bid'a, lakini mbona bid'a hii haiulizwi? Maana kuna watu wao ndio mabingwa, kwa shekhe sio bid'a. Sasa hili lilikuwepo enzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallu ala Nabi.
Tukashike Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimalize kwa aya ile ile, wa innaka la'ala khuluqil adhim. Na nyinyi vijana wa Kiislamu kila mmoja akajipange. Sasa hivi shekhe, hata ukitaka kufungua duka, ukimpa kijana wa Kiislamu anawaza kwanza, tena mzazi wake anamwambia, wewe sikiliza, ndio unafanya kazi hapo, jifikirie. Sasa hivi vijana maswadikul amin hawapo, na watu wameacha kuwekeza fedha zao kwa vijana kwa sababu ile swadikul amin imepotea. Kimwamini mtu haaminiki, na huu ni mgogoro mkubwa kwa vijana. Nikipata muda shekhe, nitaomba ile jumuiya ya vijana ile ya BAKWATA lazima tuipige msasa, tengeneza hiki kizazi juu ya sifa za Bwana Mtume Muhammad, uaminifu na kusema kweli. Hili ndio limepotea kwa vijana. Mpe 200,000 kampelekee shekhe bwana. Sasa shekhe, nilipofika pale nikanunua na ubani, uliagizwa. Tumsalie bwana. Wewe bwana, maulid tunafanya lini Igombe? Mashaka mashaka. Tuzungumze, tufanye maulidi ya Bwana Mtume Muhammad. Pale Igombe lazima tumswalie Bwana Mtume Muhammad. Ni unyonge kuacha kufanyika jambo hili. Shekhe, njoo tuzungumze. Haya yanazungumzika. Wa afwa minkum wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا الله ذو الجلال، حسبنا الله.